Sana Mama Zuberi, na mimi mwenzio imenikuta, nimeondokewa na chapakazi wangu na wanangu niliwapenda, lakini nitafanya nini? Mungu mwenyewe ndio aliyopitisha ishara yake.
Mama inauma.
Uchu pamoja na uma na nka mwanao, mwangalie hali yake aliyokuwa nayo, unaiona?
Inauma mama.
Pamoja na uma, afadhali wewe pamoja mmoja.
Mama inauma, mtoto mwenye mmoja huyu. Mama.
Sasa utafanyaje na hiyo zawadi umepewa na Mwenyezi Mungu?
Mama inauma.
Na Mwenyezi Mungu mwenyewe kaja kuchukua kiumbe wake, utafanyaje? Mtizame kwanza nka mwanao. Muone nke Zuberi, unamuona?
Nyamaza.
Mama Zuberi, mtizame nka mwanao. Angalia tumbo aliyokuwa nayo huyu, umeiona eh? Sasa ukizidi wewe kulia na huyu naye vile vile atalia zaidi.
Na wewe pole, usilie sana. Angalia na hali yako.
Nyamaza Mama Zuberi, Mama Zuberi.
Mama inauma. Basi pole. Mama inauma.
Unakufuru kwa Mungu.
Mama.
Basi.
Mwanangu mwenyewe vipi?
Basi, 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 basi. Pole. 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 Pole, pole, pole. Jana Zuberi tulikuwa naye, tulimuona kwa kutwa nzima. Leo Zuberi, angalia kwanza, nyamaza kwanza Mungu wangu, nyamaza, usilie sana babu tutaua.
Hali yako hii inatakiwa usilie sana.
Unaliona tumbo hilo? Eh? Tumbo unaliona? Sasa kwa nini wewe nyamaza? Pole, pole, pole.
Wanakijiji wenzangu, nashukuru sana kwa ushirikiano wenu mliotoa katika msiba huu wa ndugu yetu Zuberi. Pia napenda kusema kwamba hatuna cha kuwalipa, ila Mwenyezi Mungu atawalipa. Napenda kutoa shukrani kwa watu wote, awe jirani, ndugu, rafiki. Hatuna cha kumlipa zaidi ya kusema hayo. Naomba niseme kwamba msiba umekwisha. Watu wote tuelekee majumbani kwetu kwenye shughuli zetu mbalimbali za kujenga taifa. Natoa ruksa rasmi, tunaweza kwenda. Asanteni sana.
Salama, karibuni. Karibuni sana.
Narombe pole.
Ya, asante.
Sorry sana kwa msiba, najua unaumia. Mimi najua unavyojisikia. Lakini sio katika hali kama hiyo kila siku, kwa sababu kuna maisha mengine inabidi yaendelee.
Sawa shemeji, lakini mazoea.
Najua, lakini inabidi ujichanganye ili maisha mengine yaendelee, kwa sababu imeshatokea.
Naomba pole, kwani hii ndio dunia. Mbele yake nyuma yetu.
Maskini Zuberi. Hatumuona tena.
Sawa, usijali shemeji yangu. Karibuni. Karibu.
Ah, sawa, sisi tuko tunaelekea pale bondeni pale.
Ah, asante.
Ah, sawa.
Ah, kwa heri.
Asante.
Lote nimelimaliza kitambo.
Vijana.
Mwenyekiti.
Habari zenu?
Salama, shikamoo mzee.
Marhaba, wazima?
Salama, wazima.
Mimi sijambo. Wapi sasa?
Toka huku bwana, chakalika chakalika, si unajua?
Aha. Labda niwaulize swali moja. Mnaionaje hali halisi kwa sasa hivi baada ya kufa Zuberi?
Kwa upande wangu mimi nahisi nashukuru kidogo, sawa. Sasa sijajua kwa ndugu yangu hapa, labda yeye ana ya kwake.
Mimi nipo safi kabisa. Maana yule bwana alikuwa nyima la kabisa. Lakini kuta na 200 mfukoni anachukua. Nimevaa viatu vizuri anachukua. Nimetoka kuchakalika nimepata hela anachukua. Kwa hiyo mimi nasema sasa hivi ni poa, kijiji kimetulia.
Waswahili wanasema hivi, kila mla kwa mawili hana mwisho mwema. Umeelewa eh?
Ni kweli.
Sasa Zuberi alizidi. Leo yuko wapi?
Hayupo.
Sasa hata uwe na miguvu, kwa Mungu hakuna miguvu. Sasa naamini lile ni funzo kubwa sana. Pakitokea watu wakakuchukia wewe, hata Mungu hatakuwa pamoja nawe.
Ni kweli.
Sasa Waswahili wanasema kila mwamba ngoma au ngoma ikivuma sana matokeo yake pasuka. Leo hii Zuberi tayari ameshalala ardhini. Kwa hilo ni nini ni fundisho kwa nyinyi vijana. Lazima muwe na maadili wema. Vijana siku hizi hamuheshimu wazazi wenu. Lakini mnashindwa kuelewa kwamba hata vitabu vya Mungu vimesema kwamba waheshimuni baba zenu na mama zenu duniani ili siku zenu zipate kuongezeka. Vijana siku hizi adabu wala heshima hamna. Sasa matokeo yake ndio maana vijana sasa hivi mnakufa mapema, wazee wanaendelea kuwepo. Mnasema wazee wachawi wanaturoga. Sio wanawaloga. Matendo yenu mnayoyafanya duniani ni mabaya. Nataka niwaambie kitu kimoja. Hivi mnafahamu kwamba kila tusi moja unalotukana unapunguziwa siku moja na Mungu?
Nafahamu hilo mzee.
Sasa vijana siku hizi kazungumza neno kapiga tusi. Kazungumza neno kapiga tusi. Kwa siku anatukana matusi matano, siku ngapi zimepungua za kuishi?
Siku tano.
Sasa utafikisha miaka 30 40 wewe?
Hauwezi ukafikisha.
Eh?
Hauwezi.
Ndio maana wazee wa siku hizi wasemaje? Ukifika miaka 45, ukifikisha miaka 46, miaka ile zambi zambi za ovyo ovyo imeshaondoka. Vijana siku hizi mna mitihani sana. Jitahidini na jifunzeni mambo yaliyofanya Zuberi. Mmenielewa?
Mimi nimekuelewa.
Nakuelewa.
Lile ni somo kubwa sana lile. Halifai mtu kuwaweka chini na kuanza kuwasomesha. Somo la Zuberi nadhani nimeliona. Kavuma kwa kipindi kifupi na kipindi kifupi. Unajua mtu ukitaka ujisifie wewe mwenyewe, basi uwe tayari kudhalilika wewe mwenyewe. Asanteni sana. Asante, asante.
Mwenyekiti asante sana bwana.
Haya, asanteni jamani.
Amsalimie mama.
Haya bwana.
Haya.
Baadaye tutaonana.
Haya.
Unachoongea ni jambo la maana sana. Anasumbua. Ya pili yangu ya tatu kachukua.
Mbozi!
Salala.
Mbozi!
Salala.
Kama ilivyo ada, tumekutana hapa, kuna jambo sawa ambalo limejitokeza. Kwa hivyo nisingependa kuwa mzungumzaji sana aliyekuwa mkuu yupo. Sawa, inabidi tumsikize mkuu, tujue nini kimejitokeza ama nini kilichoajiri, tupate kufanya nini? Kufahamu. Mkuu, nafasi yako.
Ni kweli ambayo anaongea, sidhani kama kuna kitu ambacho ni kigeni hapa. Na mimi kwa leo sio mzungumzaji sana, ila ni mtekelezaji kwa sana. Leo ni ile siku ambayo tulikuwa tunaingojea kwa muda mrefu sana. Nadhani hakuna mtu hii siku asioifahamu.
Kweli mkuu.
Leo ni siku ya kumkata Zuberi ulimi. Kwa sababu huyu ni mtu ambaye alikuwa anatusumbua kwa muda mrefu sana hapa kijijini.
Kweli mkuu.
Hivyo basi tutakapomkata ulimi habari yake itakuwa imekwisha.
Kweli mkuu.
Kana, fanya kazi yako.
Mbozi! Salala! Mbozi! Salala! Chonde chonde. Chonde chonde. Chonde chonde. Chonde chonde. Chonde chonde. Chonde chonde.
Vozi! Zalala! Vozi! Zalala! Binafsi leo nimefurahi sana.
Hata sisi pia tumefurahi.
Tena sana. Napenda mkuu wetu anapoagiza kitu ama anapoagiza jambo anatekeleza kwa muda mwafaka.
Kweli kweli kweli.
Na pia kingine kitu ambacho nachopenda, yeyote anayejaribu kutaka kutujaribu sisi lazima afanywe kitu kama hiki.
Kweli kweli.
Na yoyote anataka kutuharibu sisi lazima afanywe kitu kama hiki. Tena wengine wafanyiwe zaidi ya hiki ambacho alichofanyiwa huyu. Vozi! Vozi! Sina neno lolote la kuendelea. Mkuu, kuna chochote?
Hapana. Mimi kwa leo sina mengi, kwa sababu na pia muda wetu ushatutupa mkono, inatakiwa kila mmoja arudi nyumbani kwake akaendelee na shughuli zake.
Sawa.
Unajua nini? Yule demu sawa, kiukweli. Demu anazingua. Amini hayo. Unajua?
Sikiza, yule pale anazingua kutokana na yeye mwenyewe.
Sio hivyo, wewe muulize sasa. Muulize sasa.
Sikiliza, yule mtoto anataka kujichukulia wa mjini akatoa kuja.
Sasa.
Umeona? Hapo anapenda tu wa mjini.
Mbona endani na vile ninavyomjua?
Sasa
Kumbe mimi nipo naye tofauti.
Tulikula.
Wangu mimi unaniboa.
Tuseme tu unaniboa. Yaani wewe huwezi kuongelea mada nyingine yoyote zaidi ya kufanya.
Kata haraka shoga yangu, fanya haraka. Tuondoke, tunaona mvua. Wewe nao umelegea, fanya haraka tuondoke, tunaona mvua hii. Wewe nini, fanya haraka na mikono yako imelegea kama nini? Na kunilegea siku za hamna.
Bwana Chikoya, bwana, mimi nimekuja kukupa nasaha. Toka tumefiwa na ule kijana wetu, tumelala matanga, tumemzika ule bwana, ni muda sasa umepita. We bwana huonekani msikitini wala kwenye bao, na wakati Mwenyezi Mungu amesema kulu nafsi zaikati mauti, kila nafsi itaonja mauti.
Sawa, lakini kumbuka kwamba yule mtoto ni mtoto wa kipekee, ni mtoto mmoja tu wangu wa kiume, na sina ujanja mwingine, lazima nimkumbuke sana, na itanichukua muda kumsahau.
Huko sasa unamshirikisha Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kupitia mjumbe wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye hana mshirika, hafanani na kitu chochote, hakuzaa wala hakuzaliwa. Yule amekufa. Shemeji, na kuomba shemeji yangu, usimwagie mtoto mchozi, ni haramu, ni vibaya. Mwenyezi Mungu hapendi, kwani yeye ameumba uhai, ameumba na mauti.
Sawa shemeji, nimekuelewa.
Tulikuwa na mababu zetu na mababa zetu, wako wapi?
Wameshatangulia.
Hawakutaka kuishi katika dunia hii, lakini kwa mapenzi ya Mungu wamekufa.
Walitaka.
Tumsalie Mtume. Na sisi tuko safarini. Kilichobaki nyinyi mkikaa mkimkumbuka, mnamuombea dua kwa Mwenyezi Mungu amlaze pema, ampeleke peponi, amuondolee na maghfira yote mabaya aliyofanya. Hicho ha? Inna lillahi wa inna ilaihi. Haya bwana, mimi naenda zangu.
Nashukuru bwana.
Asante sana, nimekuja kukupa nasaha kidogo.
Asante.
Haya, inshallah. Asante, ndio siku nitoe bwana.
Ah, shemeji, karibu tena.
Nashukuru sana.
Haya, asante kama hivyo eh.
Haya.
Haya ndugu yangu.
Nashukuru Mungu.
Asante sana.
Mambo ndio yalivyotokea.
Oe.
Acheni ujinga wenu nyinyi hapo. Acheni wewe huo ujinga kabisa, mnaendekeza ujinga. Ndida mizima lakini akili zao sio zikoje sio. Nyinyi aliwaambieni Zuberi hajakufa nani? Na mimi nina uwezo hapa wa kukomaa mnionyeshe Zuberi alipo. Wapi mlipomwona Zuberi? Na siku zote nawaambieni mtu akifa hawezi kurudi tena. Na ile dadangu minywele mikubwa umekaa hapo Zuberi kwa kweli nilikopo na kuamini maziwa yenu nyinyi. Minywele mikubwa na wewe. Tena wewe bibi yako alikufa mwezi uliopita alivyokufa. Nani msikia akikaa hapa akizungumzia kama bibi yako amerudi tena? Nani msikia hivyo? Umemsikia hivyo nani kama bibi yako hajakufa? Acheni ujinga wenu, hizo imani za kishirikina, mtakufa bure nyinyi. Mtakuja kufa. Nawaambieni kabisa sio mnakaa hizo habari za Zuberi. Naomba ziwe mwanzo na mwisho. Kama hamna shughuli ndani kwa mabwana zenu, minywele yenu na minywele tena wewe mbele wewe. Washenzi wakubwa.
Kulikoni?
Baba, mimi hata sielewi. Naota mambo ya ajabu ajabu.
Mambo ya ajabu.
Naota Zuberi mume wangu baba. Zuberi anateseka sana huko alipo. Zuberi ananiomba msamaha, Zuberi anateseka sana baba. Zuberi imani yake kwamba kutetea tena.
Mwanangu. Mwanangu. Natalia mwanangu. Sisi pia tunaota ndoto kama hiyo mimi na babako.
Nata, wewe ni mtoto wa Kiislamu, tumekupa malezi hayo. Sasa katika dini tunajua kwamba huwezi, au katika madhehebu yote mengine huwezi kuishi milele. Kuna mwanzo na mwisho, na kifo kila mmoja kitampata. Ni kweli una uchungu na nini, kwa sababu mtu huyu umekuwa naye kwa kipindi kirefu. Huyu alikuwa ndiye mumeo na alikuwa ndiye kipenzi chako. Umekuwa naye katika mambo ya matatizo, umekuwa naye katika raha, lakini mlishazoeana. Sasa ikiwa utaendelea kunung'unika na kusononeka, kwanza afya yako itapungua, pili hali yako kama unavyoiona si hali ya kujiweka katika migogoro mingi. Vumilia na Mwenyezi Mungu atakujalia utasahau. Naomba hilo kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu sisi watu wa dini huwa mara nyingi hupenda kwenda kinyume cha amri ya Mwenyezi Mungu. Nitashukuru kama utanisikiliza na utafanya hivyo ambavyo nimekuagiza.
Sawa.
Mwanangu Nata, pole sana, lakini yatakwisha, kwa sababu kilicho na mwanzo kina mwisho.
Asante.
Ah, mkuu. Habari.
Haya, kuna lipi tena jipya unaniletea?
Mkuu, mimi nashukuru afadhali ulivyokuja. Ujio wangu mkubwa kwako wewe mkubwa. Sawa? Inafikia hatua sasa hivi ya mambo yanayotokea yanatishia amani.
Kwa nini?
Sasa hivi mkuu, kila pande ya kijiji inayopita ni habari ya Zuberi. Wanakijiji wote wa kijiji wanaamini kabisa kwamba ukweli Zuberi hajakufa, wanamuona.
Haya tena, maanake mimi nilikuwa nikisikia huko kijijini, kila vijiji nitakavyopita nasikia Zuberi hajafa, Zuberi hajafa, Zuberi hajafa, kumbe ni ya kweli. Mimi nilikuwa hata siamini.
Na kwa kuthibitisha hilo, juzi kati kwa macho yangu nimeona, kwa masikio yangu nimesikia madada hao wawili, nilikuwa nikielekea kisimani kuteka maji, nimekuta kabisa wanaongea kabisa, ni wanapeana kabisa habari ya Zuberi kwamba wanao pia kwa nini wamemuona hajafa. Sasa mkuu wangu, nachokuomba mimi, uji wangu mkuu kwako wewe wa leo, nachokuomba tafadhali, chonde chonde, fanya maamuzi yalikuwa sahihi na ya haraka zaidi kwa Zuberi, vinginevyo utaumbuka wewe, tutaumbuka sisi. Kwa hiyo
Sasa unaenda wapi? Hatujamaliza. Nitafanyaje? Unafikiri nitafanyaje kama wewe unaondoka hatujamaliza? Kwa sababu baada ya mimi unafuata wewe, mimi sipo, wewe ndio ambao unaendesha kile kilinge chetu. Sasa unafikiri nitafanyaje? Inatakiwa unishauri hapa tujue tunafanyaje.
mimi nimekuletea wewe hii habari, nimekuletea wewe, kwa hiyo wewe ndio mwenye maamuzi yote. Utakachokiamua wewe ndicho mimi nitakipitisha.
Sasa tayari imeshakuwa ishu kubwa hii. Zuberi atatufanya siri zetu zote zijulikane hapa kijijini. Na sisi ndo tunaonekana hapa kijijini, mimi ndo mtoto mwema, wewe ndo hivi, wewe ndo hivi. Sasa hapa cha kufanya, nipe muda saizi nifikirie. Alafu jioni tukikutana, leo si unajua ni kikao kikubwa. Tukikutana nitakuwa na maamuzi sahihi.
Hapo sawa. Hapo sasa nimefurahi.
Basi sawa, ila sasa nakupa onyo usije ukaongea ongea huko ikatuletea shida.
Hapana, ndio maana mimi nimekuletea wewe, kwangu mimi kuongea ongea
Si unajua wale bado watoto wadogo wengine bado ni wanafunzi. Kwa hiyo yani ukiwa unasema sema vikaanza kusema sema mara huku mara hivi mara hivi. Basi sawa.
haina shida. Basi sawa mkuu wangu, ila kwa sasa hivi acha mimi niende kaburi tukapate pate kidogo.
Hujaacha tu na wewe.
Mimi na nani tu.
Haya poa, kuwa makini bwana.
Haina shida, ila mkuu acha uvivu bwana. Haya bwana.
Haya kweli. Haya poa. Wewe. Toka.
Ni lazima apitie kwenye kifo, kifo ni hapa, na kiumbe chochote kilichokuwa na Mwenyezi Mungu ni lazima kife. Ukilia sana unakuwa kama vile unakufuru. Haya ni mambo ya kawaida. Umesikia mwanangu? Haya ni mambo ya kawaida.
Mwanangu inuka. Unakuwa kama hivi unakufuru.